Katika vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa kumekuwa na mielekeo ya baadhi ya waamini kujisikia kwamba wao wana Roho Mtakatifu kuliko jumuiya nyingine ya watu. Wanajisikia watu kwamba wao wamejaliwa utimilifu wa karama za Roho Mtakatifu na wenzao katika jumuiya ya waamini hawajajaliwa kitu chochote. Matokeo yake yanakuwa ni mfarakano ambao umejidhihirisha katika hivyo vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa. Na hii ilikuwepo sio tu nyakati zetu, lakini tangu mwanzo wa hiyo historia ya kanisa letu. Na ndio sababu Mtume Paulo anasisitiza kwamba hakuna yeyote anayeweza kusema lililo la maana au anayeweza kutenda kitu chochote hasa kwa jina lake Yesu Kristo isipokuwa kama amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Alafu Mtume Paulo anaendelea kusema Roho huyo ni mmoja, ndiye anayetoa vipawa mbalimbali kulingana na mahitaji ya kanisa. Wengine wanapewa kipaji cha imani, wengine wanapewa kipaji cha kutenda miujiza, wengine wanapewa kipaji cha lugha, lakini wote hao lazima wakumbuke kwamba wako katika mwili mmoja kwa sababu wanaunganishwa na Roho mmoja, Roho Mtakatifu, Roho wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, maelekeo hayo ya watu katika kanisa, wengine kujiona bora zaidi kuliko wenzao, ni jambo ambalo limekuwepo na limeendelea kuwepo ndani ya kanisa kwa nyakati mbalimbali, kwa kiwango mbalimbali. Neno la msingi la kukumbuka ni kwamba mwanadamu au kundi la binadamu, haidhuru hata wangekuwa wengi namna gani, hawawezi wakatekeleza au wakatosheleza ipasavyo uweza wake Roho Mtakatifu, kwa sababu uweza wa Roho Mtakatifu ni uweza wa kimungu, na Mungu daima ana uweza mkubwa zaidi kuliko mtu yeyote na kuliko jumuiya yoyote ya watu.
Na linalotakiwa ni kwamba watu watambue kwamba kila mmoja wao anapewa sehemu ya karama zile ambazo zinatokana na utajiri wa karama za Mungu kwa lengo moja tu, kufaidisha wanakanisa, wanajumuiya waweze kumtambua na kukiri nguvu ya Mungu, na kwa njia hiyo wakaweza kufikia wokovu. Wapendwa wanakipaimara, siku hii ya leo tunapoadhimisha sakramenti ya kipaimara juu yenu, lengo kubwa ni hili: tunamuomba Roho Mtakatifu awashukie. Lakini toka mwanzo ni muhimu kwa kila mmoja wenu kutambua kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na karama zote za Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu na hakuna kikundi cha wanadamu kinachoweza kudai kina karama zote za Roho Mtakatifu. Tunapopokea sakramenti ya kipaimara, mojawapo ya fadhila kubwa ambayo tunapaswa kuijaza au kuipokea moyoni mwetu ni fadhila ya unyenyekevu. Ni fadhila ya unyenyekevu, kwa maana hii kwamba naweza kuwa nimejaliwa paji la lugha au hata paji la miujiza, paji la kuponya, lakini hii haina maana kwamba nina mapaji yote, kwamba sihitaji kujazilizwa na paji kutoka kwa mwingine ndani ya jumuiya ya waamini. Sote ni lazima tuwe tayari kutoa yale yaliyo ndani ya mioyo yetu, kuchangia katika kutajirisha jumuiya yetu, lakini vile vile tuwe tayari kujifunza kutoka ndani ya wenzetu katika jumuiya yale ambayo sisi wenyewe tunapungukiwa. Na kwa vile hakuna mwanadamu aliyepewa mapaji yote, ina maana pia hakuna mwanadamu asiyekuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwa wenzake. Na hilo ndilo msingi wa fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio kukaa bila kuchangia katika maendeleo ya jumuiya yetu. Lile ambalo unaona unaweza ukachangia, kuchangia kutokana na karama ulizopewa na Mungu, hilo ni sharti ulitoe, ulichangie. Lakini usifanye kosa la kufikiria kwamba ulilochangia wewe ndiyo yote yanayoweza kuchangiwa.
Ni kutambua tu kwamba kwa sababu wewe ni mwanadamu, lazima kutakuwa yaliyo mengi zaidi ya kujifunza kutoka kwa wengine kuliko yale unayoweza kuchangia kwa jumuiya. Tunaombea wapendwa wana kipaimara kwa nafasi ya ninyi kumpokea Roho Mtakatifu. Mtambue neno hilo na kuliweka katika maisha yenu, sio tu maisha yenu ya ujana, lakini maisha yote. Katika maisha yote ni tunapaswa kwenda na msimamo huu kwamba mimi nina la kuchangia, lakini vile vile nina ya kujifunza kutoka kwa wengine, na ya kuchangia nichangie bila ubahili, lakini vile vile niwe tayari, moyo ulio wazi zaidi kujifunza kutoka kwa wengine yale yatakayonitajirisha. Tunaombea mjazwe neema hiyo, na vile vile tunaomba mnapopokea Roho Mtakatifu, ombeeni fadhila hiyo ya unyenyekevu kwa ajili ya kanisa zima, kanisa la parokia yetu, kanisa la jimbo letu, kanisa la ulimwengu mzima, kwamba wanakanisa wote tuwe na msimamo huo wa unyenyekevu wa kweli, tayari kujifunza kutoka kwa wengine na kujifunza yaliyo mengi zaidi, lakini vile vile tunakuwa tayari kutoa mchango wetu. Haidhuru unaweza kuwa mchango huo ni mdogo kiasi gani, lakini tuutoe, kwa sababu mchango huu tulionao ni paji la Roho Mtakatifu, na anataka kututumia ili tuweze kulijenga kanisa lake. Ndugu zangu waamini, tuwaombee hao wapendwa wana kipaimara. Wao ni sehemu ya kanisa letu, wao ni sehemu ya parokia yetu, wao ni sehemu ya jumuiya zetu mbalimbali na familia zetu. Roho Mtakatifu awajalie hiyo neema ya kuwa tayari kujifunza, lakini vile vile kuwa tayari kutoa mchango wao kwa ajili ya jumuiya yetu. Tunapowaombea wao, tukumbuke kwamba yale tunayowatakia ni yale ambayo pia sisi tunayahitaji. Sisi tunahitaji tuweze kwa kuendeleza jumuiya yetu, jumuiya ya kanisa na hata jumuiya ya ulimwengu, kwamba tuwe tayari kutoa mchango ule unaokuwa ndani ya uwezo wetu, na pia na hasa kuwa tayari kujifunza kutoka kwa wengine, tukijua kwamba sehemu ile tunayopaswa kujifunza ni kubwa zaidi kuliko ile tunayoweza kuijua na kuwa nayo katika uwezo wetu dhaifu wa kibinadamu. Tumsifu